Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumshangilie Kristo tena jamani. Haleluya.
Let's rejoice for Jesus.
Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Haleluya.
The presence of God is here.
Mshangilie Yesu tena kwa makofi na vigelegele.
Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu yu hai. Amen.
Amen.
Christ is risen.
Kristo yu hai.
Christ is alive.
Amen.
Mwambie jirani yako uko mahali sahihi.
Tell your neighbor you're at a good place.
Amen.
Amen.
Najua next week
I know next week,
tulianzisha hii somo ya kulinda moyo,
last week we started this teaching about guarding the heart.
na leo tutakwenda kuendelea na somo hilo.
And today we'll continue with this teaching.
Kwa hiyo naomba ukimya sana.
So I would ask for your attentiveness.
Mpatie mtoto kila anahitaji.
Give your child what they need.
Amen.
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 Ili tusikilize neno la Bwana kwa pamoja.
So we can listen to the word of God together.
Tutakwenda kusimama basi bila kuponda muda.
We'll stand. Let us stand, beloved.
Tusimame wapendwa wa Bwana. You are so beautiful. Amen.
Amen.
Tufungua Biblia,
We'll open our Bible
kitabu kitakatifu, katika pati yetu ya pili ya leo, linda sana moyo wako.
in our second part of guarding your heart.
Tutasoma katika Mezali ya 4:23.
We'll read Proverbs 4:23
Na hii tutasoma vitabu viwili vya Mezali, na Mezali ya pili itakuwa ni Mezali
and Proverbs
6:16, 19.
6:16.
Sasa tutaendana hivi. Hii andiko la kwanza
The first book, Proverbs 4, verse 23.
Mezali 4:23, tutamwachia msomaji wetu asome.
Our reader will read.
Sasa hii andiko ya pili tutasoma sote.
And the second scripture reading, we'll all read it together.
Andiko ya pili ni Mezali
The second one is Proverbs 6,
6:16, 19.
verse 16 to 17.
Tutakwenda kusoma baba.
Tunasoma Mezali sura ya 4 mstari wa 13, mstari wa 23. Tunaisoma kwa jina la Yesu. Linda moyo wako kuliko yote yalindayo, maana ndiko zitokako chemchemu za uzima.
Amen. Mezali ya 6 tutasoma sote. Pole pole tufatane. Mezali 6:16, 19 inasema kuna vitu 6 ambavyo Bwana anachukia, naam viko 7 vivyo vinavyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwangayo damu isiyo na hatia, moyo uwazayo mawazo mabaya, miguu iliyo pesi kwa kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Amena.
Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana.
This is the word of God.
Amen.
Amen.
Leo
Today,
tutakwenda kuendelea na somo hili la kulinda mioyo yetu.
we'll continue with this teaching of guarding your heart.
Linda moyo wako.
Guard your heart.
Tulijifunza Jumajana
Last week we learned
jinsi ya kulinda mioyo
about how to guard our heart,
na maana ya mioyo na aina ya mioyo.
the types of heart and the meaning of heart.
Sasa leo
Today,
tutakwenda kujifunza ama kuangalia vitu 12
we'll learn or observe 12 things
ambazo tunaomba kuepukana navyo
that we must flee from,
katika maisha yetu
that we must avoid in our lives,
ili mioyo yetu iwe na amani.
so our hearts can have peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Vitu 12 ambao tutaweza kuepukana navyo, na hivyo vitu vitatusaidia sana kwa kuishi katika maisha yetu hapa duniani, na siku moja tukaende kumlaki Yesu.
12 things to avoid, and these things will help us live our lives here on earth, and one day we'll see the Lord.
Maana hatuwezi kwenda mbinguni kama Hatuyatengeneza hapa chini ya jua.
Because we cannot go to heaven If we have not prepared here on earth.
Maana mbinguni tunajitengenezea peke yetu.
Because heaven, we prepare it for ourselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama waenda mbinguni, lazima tutengeneze mahali tunaishi hapa chini ya jua.
If those who are going to heaven, you must first prepare here you're living on earth.
Ndipo tutaenda mbinguni tukiwa sawa sawa.
That is when you'll go to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutajifunza hivi vitu 12.
So today we'll discuss 12 things.
Lakini hatutawachosha.
We won't tire you.
Pale kwenye tutaishia na muda tutaishia hapo hapo.
If time doesn't help, we'll just finish there.
Na tutaendelea hata next week.
And we'll continue next week.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni Mezali ya Sulemani.
This is Proverbs of Solomon.
Tunasoma sio, tunasema kwamba
We've all read saying,
tulinde mioyo yetu, maana ndiko kunatoka chemchemu ya uzima.
guard your heart, for everything you do flows from it.
Ina maana chemchemu ya uzima inatokana na kulinda moyo.
It means life. It comes from your guarding your heart.
Inatokana na kile unabeba kwenye moyo.
It comes from what you carry on your heart.
Na hapa Mungu ametupatia maelekezo
Here the Lord gives us instructions
ambayo kuna vitu 6 navyo viko 7 ambavyo Bwana anavichukia.
that there are 6 things and 7 things that the Lord hates.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tulisoma sote ili tuelewe neno la Bwana.
We all read that we could understand the word of God.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Praise the Lord, church.
Sasa tutaenda na vipengele vyetu.
We'll go on our points.
Amen.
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 Hivi vitu hivi tutaanza navyo, ndio vinaomba uepukane navyo.
These things I will begin with,
Viko vingi, lakini Mungu amenipa mafunuo kwa hivi vitu 12.
you must avoid them, these 12 things.
Kama vile alivyompatia Sulemani mafunuo katika hivi vitu 7.
Just as God gave Solomon revelation.
Amen.
Amen.
Na mimi Mungu amenipatia vitu 12.
The Lord has given me 12 things.
Amen.
Amen.
Kulingana na hekima ambayo Mungu amenipa.
According to the wisdom that the Lord has given me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Tutaenda jambo ya kwanza ambayo tunaomba kuepukana nayo.
The first thing we must avoid.
Amen.
Amen.
Ni mafundisho.
Is teachings.
Epuka kutegemea watu kubadilika ili ufurahie maisha yako. Amen.
Amen.
Epuka kutegemea watu kubadilika ili ufurahie maisha yako. Hiyo ndiyo pointi yetu ya kwanza ambayo unaomba kuepukana nayo katika hii somo ya kulinda moyo.
Amen. Amen.
Amen. Ina maana unapotarajia mtu aliye karibu yako kubadilika,
When you want someone near you to change,
ndipo ujipatie furaha ndani ya maisha yako.
that is when you give yourself joy in your life.
Hiyo furaha haiwezi kuipata.
That joy, you won't find it.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Kwa hiyo katika hekima ambayo Mungu amenipa niseme nawe kanisa, maana duniani tuna mambo mengi tunayapitia.
In the wisdom the Lord has given me to speak to the church. Because on earth we go through many things.
Tuna watu wa karibu,
There are people who are near.
tuna warafiki, hata washirika wenzetu, ambapo tunategemea wao watupatie furaha.
We have friends and others who are that we depend on them for our joy.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini tunakwenda kusikia kwamba epuka ama usifikirie ama usitarajie kupata furaha kwa yeyote aliye karibu yako.
But we hear, avoid, or do not think and do not hope to receive joy from your neighbor who is near you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunakwenda kusoma Biblia.
We'll read the Bible.
Zaburi ya 36:4 nasema, utafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu naye atakujalia unayo yatamani moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inatufundisha kwamba
This teaches us
furaha ya kweli haipaswi kutegemea mabadiliko ya watu
that the true joy is not dependent on the change of people that surround you,
wanaokuzunguka kama jamaa na marafiki, washirika wenzako au wanandoa.
as friends and families, or other acquaintances, or couples.
Wote wana mapungufu yao.
Everyone have their own weaknesses.
So haipaswi kuwekeza furaha
Therefore, do not put your joy
yako ndani yao.
in other people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano, tutaenda katika mfano wa ndoa kwa sababu niliwaambia last week ni mafundisho ambayo inalingana na familia.
Example. Amen.
Tutaenda mfano wa ndoa wa mke na mume.
We'll go to an example between a wife and a husband.
Mke na mume wanaishi fasi moja,
They live together as a couple.
lakini kumbuka walilelewa katika mafamilia ya kuachana.
But remember, they were raised in different families.
Huyu alitoka huku na huyu anatoka huku.
This one came from one place, the other another place.
Kuna wamoja walilelewa kijeshi jeshi.
Others were raised like soldiers.
Kuna wengine walilelewa kiupole upole.
And others were raised with pampering.
Sasa hao watu wanakutana wawili.
And these two people meet.
Na wanapokutana wawili, amena, kila mtu ana mapungufu yake.
When they meet, amen, everyone has their own weakness.
Wewe unatarajia huyu akupatie furaha mume wako.
You want your husband to give you joy.
Unatarajia mke wako akupe furaha.
And the other one wants their wife to give them joy.
Aidha mtoto akupe furaha.
Or your child to give you joy.
Sio mbaya kufurahisha mtu.
It is not bad to satisfy someone.
Ni jambo mzuri kufurahisha mtu.
It is a good thing to satisfy someone.
Lakini usitegemee sana, amena, kwa mtu aliye karibu yako
But do not depend. Amen. Do not fully depend on your neighbor
kukupa furaha ili upate kufurahia maisha.
to give you joy so that you can have joy in your life.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Sijui kama tuko tunaelewana.
I don't know if we're understanding each other.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So inatupasa kumwamini Mungu na kumtegemea furaha kutoka kwake kwa kulinda mioyo yetu dhidi ya kuvunjika moyo kwa matarajio ya watu.
We must trust in the Lord and depend on Him on our joy. Depend on the joy for us and guarding our hearts that we're not heartbroken by our depending on other people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukiangalia mapungufu ya kila mtu anayekuwa karibu yako kama mwanandoa,
If you look at the weaknesses of your neighbor,
utaishia kuumia na kuvunjika moyo kila wakati na kuingia katika shida.
you will only be hurt and heartbroken.
Kwa hiyo inakupasa kuchukua maamuzi yako peke yako ya kujijengea furaha kwa Mungu wako.
So you must make the decision to build joy in Christ.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Maana ukitaka mume wako ama mke wako ama mtoto akufurahishe, hauwezi kupata furaha, kwa sababu ni mwanadamu, ana mapungufu yake.
Because if you want your husband or wife to satisfy you, you will not receive that joy you need. Because they are men who have weakness.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo epukana kabisa na hiyo kitu.
Therefore, avoid this thing.
Understand tabia ya mtu, understand hali ya mtu, na ujijengee furaha peke yako, na ubaki ukimtegemea Mungu katika uvumilivu.
Understand the nature of a person, the behavior of a person, and build joy for yourself. And stay trusting in God through humility.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia anasema 17:5,
Jeremiah 17:5 says,
amelaaniwa mtu anayemtegemea mwanadamu,
Cursed is the one who trusts in men,
na amebarikiwa yule, amena, anayemtegemea Mungu.
and blessed is he who trusts in the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inatupasa kama wanandoa,
Therefore, as couples or married couples, as a family, as people who do fellowship,
kama familia, washirika, kuto kutegemea furaha kwa mtu, lakini furaha ujipatie peke yako.
do not have your joy depend on other people, but give yourself joy.
Ndiyo dawa italinda moyo wako na kulinda afya yako.
That is the medicine that will guard your heart and your health.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Pointi yetu ya pili, epuka kutegemea kila kitu unachokifanya ambacho kitaeleweka na watu wote.
Our second point. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Epuka ama usitarajie
Avoid or do not think
kufikiria kwamba kile unachokifanya kitaeleweka na watu wote.
that what you are doing will be understood by everyone.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Biblia inasema Mithali 16:3,
The Bible says, Proverbs 26:3,
kila kitu ukifanyacho Mwekee Bwana kazi zako na mipango yako itafanyikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kila mtu atakaye kuelewa unachokifanya.
Not everyone will understand you, will understand what you're doing.
Kuna wengine watakuelewa na wengine hawatakuelewa.
There are those who will understand and those who will not understand.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Cha muhimu kanisa ni kufanya jambo ambalo litakupa amani ndani ya moyo wako na kuleta utukufu kwa Mungu.
The important thing, church, is to do something that will bring peace in your heart and bring glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati wowote unapofanya maamuzi
Every time you make a decision
ama wakati wowote unayekuwa na maono, maono unayo wewe siyo maono anayo huyu.
and every time you have a vision, the vision you have is not the vision of another person.
Ufunuo unaona wewe siyo ufunuo wa huyo.
The revelation you received is not their revelation.
Kwa hiyo acha kutarajia chochote utakachokifanya kitakwenda kufurahisha watu
Therefore, do not hope that whatever you will do will satisfy people
ama watu watakielewa.
or people will understand it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna wengine wataelewa na wengine watapinga tu.
There are those who will understand and those who will oppose it.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hata Yesu naye kuna watu walimuelewa na wengine hawakumuelewa, kwa sababu mafunuzi ya watu ni tofauti.
Even Jesus, there were people who understood him and those who didn't understand him, because revelations were different.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukaepuka hii mambo, moyo wako utakuwa na amani.
Therefore, when you avoid this thing, your heart will be at peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza sasa, tusome katika kitabu inasomaje?
Listen. Let's read from the Bible.
Warumi 12:2 nasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Romans 12:2. Do not.
Amen.
Amen. Amen.
Hiyo inakwenda kutufundisha kwamba
This teaches us
tusitafute kupendwa au kueleweka na kila mtu duniani,
to not seek to be loved and to be understood by everyone here on earth.
bali tuweke bidii kwa kufanya mapenzi ya Mungu.
But let us put our trust in doing the will of God.
Amen.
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 Hivi vitu niko nakufundisha kwa sababu uepukane navyo.
These things I'm telling you so you can avoid them.
Amen.
Amen.
Tunaenda katika pointi yetu ya tatu.
We'll go to our third point.
Epuka kuamini kila mtu
Avoid believing everyone.
uliye naye sasa atakuwepo katika safari yako ya maisha.
Everyone who's with you now, that they'll be in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Epuka kuamini kila mtu aliye karibu yako sasa ama unayeishi naye sasa
Avoid trusting everyone you live with now
ambayo atakuwa msaada katika maisha yako
that will be a help to you in your life until the end.
mpaka mwisho. Amen. Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza wapendwa,
Listen, beloved.
watu wengi wanakosa kujituma
Many people, they fail to push themselves in life.
katika maisha. Amena.
Amen.
Kwa sababu wanaweka mitazamo yao kwa watu.
Because they're only looking at people.
Wanaweka mitazamo yao kwa watu wawasaidie.
They fix their eyes on people to help them.
Wanaweka mitazamo yao kwa wandugu zao wawasaidie.
They fix their eyes on people to help them.
Na hiyo inakwenda kuvunja watu moyo.
And that breaks of many people.
Unapoweka mtazamo kwa ndugu yako akusaidie bila kujituma katika maisha yako, utaishia kuvunjika moyo.
When you fix your gaze on your neighbor to help you, without helping yourself in your life, you will continue to be heartbroken.
Utaishia kuvunjika moyo na hautaendelea.
You will continue to be heartbroken, and you will not continue.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Epuka kufikiria kama yule unaye sasa ataendelea pamoja na wewe katika maisha.
Avoid thinking that the one who is with you now will continue with you in life.
Haleluya.
Amen.
Iwe maisha ya kiroho aidha maisha ya kimwili.
Whether it is your spiritual life or your physical life, the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
I don't know if I'm speaking to someone.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie kanisa.
Let me tell you, church, the journey of life,
Safari ya maisha ni Mungu ndiye anayeijua.
only God knows.
Mungu anajua safari yako ya maisha.
God knows your journey on this life.
Mungu anajua.
God knows.
Amena.
Amen.
Katika watu
Among people,
Kila wakati watu wanabadilika.
Every time people change.
Watu walio karibu yako wanaweza kubadilika anytime.
Those who are near you can change anytime.
Wale uliowasaidia fikiria watakusaidia
Those you thought would help you could change anytime.
wanaweza kubadilika anytime. Na watu wanakuwa karibu yako tena wanaweza kutoka karibu yako.
And those who are near you could also leave from you.
Kwa hiyo epuka kuweka matarajio yako kwenye mtu aliye karibu yako sasa, eti ndiye atakusaidia katika maisha yako yote.
So avoid putting your trust in a person who is near you now, thinking that they will always help you all throughout your life.
Sijui kama inaeleweka hii.
I don't know if this is understood.
Amena.
Amen.
Maana ninaangalia kuna wakati mingi katika jamii yetu utakuta mtu ana kazi nzuri, ama utakuta mtu alisoma mfano.
Because I see even in my family, you will find someone with a good job, or find someone who is educated per se,
Unaona watu wanakwenda kuhesabu mtoto wa shangazi alisoma, mtoto wa shangazi ni tajiri, lakini yeye anashindwa kujituma kutafuta hiyo utajiri.
and people start to count. The child of this auntie went to school. The child of this auntie is wealthy. But they forget to send themselves to seek that wealth as well.
Sijui kama unanielewa.
I'm not sure if you understand.
Unanielewa?
Do you understand?
Amena.
Amen.
Mtoto wa mama amesoma, mtoto wa mama na kazi nzuri, atanisaidia.
The child of my mother is educated. They have a good job. They will help me.
Na huyo mtoto wa mama yako na yeye ana charge ya kwake.
And this child of your mother also have their own responsibility.
Hakuna mtu anaweza kubeba charge ya mtu mwingine.
No one can carry the other person's responsibilities.
Inakupasa wewe mwenyewe kujitegemea na kumtegemea Mungu aliyekuumba, maana yeye ndiye anaanzisha safari ya maisha yako.
You must depend on yourself and depend on the God who created you. Because he is the one who began your journey of life.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Epuka kuweka tumaini yako kwa mtu aseme huyu ninaye sasa hatanibeba katika maisha yangu ya mpaka mwisho.
Avoid putting your trust in people saying this one I have will carry me all throughout my life.
No. Bwana Yesu asifiwe.
No. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio kwa maana maandiko yanasema tumwabudu Mungu kwa roho na kwa akili.
That's why the Bible says, worship God in truth. They depend on other people in different countries.
Tofauti. Wanashindwa kujituma juu ya kutegemea mtu, anakamata mzigo wake anaweka kwenye kuwa mtu.
They forget to send themselves because of depending on other people.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Na hiyo inaleta umaskini ndani ya familia, inaleta ufukara ndani ya familia, na aibu inapata familia kwa sababu ya kuchungulia mtu akusaidie.
And this brings poverty in families. It brings poverty in our family. And shame comes upon the family because of waiting for people to help you.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Epuka hiyo, maana mtu anabadilika kila time.
Avoid this. For people can change anytime.
Amena. Nina watoto 7.
I have 7 children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wavulana 2, wasichana 5.
2 men, 2 boys, and 5 girls.
Kila mtoto gisi alivyo, kila mtoto atakuwa na maisha yake binafsi, yani own personality life.
Every child as they are will have their own individual life.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati unaweza kutarajia aseme mtoto yangu ama huyu mdogo yangu atanisaidia mimi nikale tu hivi.
There are times you'll say, this one, my little brother, will help me.
Utaishia kuvunjika moyo wakati utahitaji huyo ndugu yako akusaidie, hatakuwa nafasi ya kukusaidia kwa sababu na yeye ameelemewa na mizigo yake.
You'll only say to be heartbroken when you'll need your neighbor to help you. They won't have a place to help you because they have their own burdens.
Full stop. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo epuka, epuka hiyo.
Amen. So avoid this.
Amen.
Amen.
Ili moyo wako usiumie tu bure.
So your heart is not troubled.
Watu wanabadilika na Mungu ndio anajua safari ya maisha ya watu.
People change and God knows our journey.
Watu wanaweza kuwa na wewe leo lakini kesho wanakutoka.
People can begin with you today and reject you tomorrow.
Na Mungu analeta wengine watu kazi yao wanakuyaka na wanarudia, na wengine wanaingia na wanatoka. Hata ndani ya kanisa watu wanaingia wanatoka.
And the job of people, they come and they leave. Even in the church, people come and leave.
That's normal.
That's normal.
Just normal.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri kule last week 2 years ago tulikuwa kule kwa kusemina ya mafundisho kule ku Kansas.
I believe 2 years ago we were at a seminar in Kansas.
Hallelujah.
Amen.
Tukafundishwa kwa sababu ya ilikuwa ni seminar ya leadership,
And it was a seminar of leadership.
ilikuwa ni seminari ya nini? Ya uongozi.
A leadership seminar.
Amen.
Amen.
Tukaambiwa kwamba katika uongozi kuna watu watakusaboti, watakuacha, watakudharau na wengine watakukumbatia.
And we were told that in leadership, there are those who will support you, those who will despise you, and those who will come near you.
Haleluya. Ina maana watu wanabadilika kila time.
It means people can change at any moment.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza unipigie makofi. Nipigie makofi kwanza.
First clap for me.
Amena.
Amen.
Wakati nilichukua kuru hii ya leadership
When I took this course of leadership,
nilipata 91%.
I got 91%.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia epuka hiyo.
I tell you, avoid this.
Itakusaidia.
It I will help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Epuka kutegemea mtu kabisa.
Avoid trusting in people, saying they will help me.
Asema atanisaidia. Mie sitasoma.
I won't go to school.
Katika familia yetu tuna wasomi watano.
In my family, we have 5 people who finished school.
Katika wale wasomi watano na sabia.
Among those 5 people you're counting, are you among them?
Je, niambie wewe uko amo? Mtoto yako iko amo?
Is your child among them?
Sasa ni je unaweza kujivunia familia ya mtu?
So how can you boast over someone else's family and fail to boast over your own family?
Unashindwa kujivunia familia yako? Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Mungu amenipa neema nikufungue akili.
God has given us grace to open our minds.
Kwa hiyo nilikwambia last week usinichukie kwa sababu ni neema Mungu amenipa.
I told you don't hate me because it's the grace of God.
Kila Mungu anaita kila watu tofauti.
God calls people differently.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Mungu ananiita katika kitengo kukusaidia.
Amen. And the Lord has called me in this way to help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoikaa unasabia msomi, huyu mtajiri, huyu eske.
When you start counting, this one is wealthy, this one went to school.
Mtoto yako yuko katikati wale watu.
Is your child among those people?
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Amena.
Amen.
Acha kuweka, acha kutegemea, acha kabisa, epuka hiyo vitu.
Avoid these things, for they would not help you.
Maana havitakusaidia wewe. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ya nne nasema epuka kutarajia malipo.
Avoid waiting for payment.
Malipo ya wema wako kutoka kwa watu uliowasaidia kama malipo yako.
Amen.
Haleluya. Hizi ni mezali, ni hekima ya Mungu.
This is Proverbs. It's the wisdom of God.
Kwa hiyo itakusaidia kulinda moyo wako ukiepukana na hivi vitu.
It will help you guard your heart when you avoid these things.
Watu wengi wanaumia sana.
Many people
Akisaidia mtu, ule mtu anamrudishia mabaya, anaumia sana.
are very hurt when they help someone and they return bad.
Anaumia kabisa, anaumia.
They're very hurt.
Anafika hata kwanza kulaani Mungu.
They come to the place where they begin to curse God.
Sasa neno la Mungu, usiumize, usiumie.
But the word of God said, do not be hurt.
Linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo.
Guard your heart above all else.
Kwa hiyo epukana na kutarajia malipo ya wema unaowatendea watu
Avoid waiting for repayment of the good things that you did for people.
wakusaidie kama malipo yako.
Amen. To help you in exchange of your good deeds.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Takwenda kusoma Biblia.
We'll read the Bible.
Mathayo inasema hivi 6:11-4.
Matthew says this. 6:1-4.
Jihadharini msifanye wema wenu mbele ya watu ili mtazamwe nao. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Ukiendelea kusoma chini nasema
If you continue to read at the bottom, it says,
aseme hata sadaka yako unaotoa katika mkono huyu, hii mkono isijue.
even your offering you give, let this other hand not know.
Amena.
Amen.
Ndio neno la Mungu linasema.
That is what the word of God says.
Kwa hiyo ukiweka matarajio yako kwa mtu aseme akulipe kwa mema ambayo uliyomtendea, utaishia kuumia haki ya Mungu.
So when you put your expectation in people to repay you, you will only be hurt.
Utaumia kabisa, I'm telling you.
I'm telling you, you'll only be hurt.
Utaumia na utalia.
You will only weep.
Utajiumiza peke yako. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana yule mtu ni mwanadamu kama wewe.
Because that person is a man just like you.
Ana mapungufu yake kama vile nilianza mwanzo.
They have their weaknesses, as I said.
Na mwanadamu kazi yake ni kusahau.
And their job is to forget.
Lakini anaweza kukusaidia ni nani? Ni Mungu peke yake.
But the one who can help you is God himself.
Amen.
Amen.
Hapo kuna kuya swali sasa, Mungu tutamuonaje?
Here comes the question, how do we see God?
Wakati unapomuomba Mungu na kumtegemea Mungu, ile mema uliitenda kwa Mungu, Mungu ana uwezo wa kuinua watu watakusaidia.
When you pray to God and depend on him, that good thing you did, God has the ability to lift people who will help you.
Mungu ana uwezo wa kumuinua hata yule uliyemtendea kusaidia, akumbuke mema.
He has the ability to remind the person that you did good to do good to you.
Na ndio kwa maana inaomba utarajie Mungu akulipe mema, sio mwanadamu.
That is why I tell you to trust in God and not men.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sijui kama inaeleweka hizi mezali.
Amen.
Amen, zinaeleweka?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijiumize kabisa.
Not hurt yourself.
Usijiumize, usikose amani kwa sababu ya mtu ulimtendea mema kisha anakurudishia mabaya. Mungu anajua maisha ya kila mtu na anapatia kama mtu. Na Mungu ndio alipaka, na Mungu akikulipia nakwambia ni hatari.
Do not lose. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Biblia inasema hivi.
The Bible says this.
Aseme hakuna silaha yoyote itakayo faulu kwa watu wa Mungu.
There is no weapon forged against you will prosper for the people of God.
Amen. Na hiyo silaha hiyo, amen, aseme maadui wataingia kwa njia moja, watarudi kwa njia saba.
And that weapon, amen. He It says your enemy will come in one way. They will flee in seven ways.
Kama unatendea mtu mema na mtu huyo anakurudishia mabaya, umwache.
If you do a good act to your neighbor, and that neighbor repays you evil, just let them go.
Anafungula milango yako saba ya baraka.
They're opening seven doors of your blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafungua milango yako saba ya baraka.
They're opening seven doors of blessings.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo usitarajie uliyetendea mema ndio atakulipa mema.
Therefore, do not hope that the person that you did good will repay you good.
Moyo wako unaweza kuuma bure na unakufa haraka, na wakati Mungu anataka uishi maisha marefu.
Your heart will only be hurt.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Biblia inasema hivi,
The Bible says this.
tusichoke, Galatia 6:9, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna wakati tusipokata tamaa au kuzimia mioyo.
Galatians 6:8. Do not be weary in doing good.
Kwa hiyo usikate tamaa na usiache kutenda mema, lakini epuka kutarajia yule uliotendea mema eti atakulipa malipo ya mema yako.
So do not be weary. Do not stop doing good. But avoid expectations, expecting that they will also repay you with good.
Amen. Amen.
Amen.
Vuta kwenye akili yako.
Just erase it from your mind.
Amen.
Amen.
Tenda mema uende zako.
Do good and move on.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hawa ndugu zetu hawa wanajua hii mambo sana, hii kauli sana.
You know, our friends, they know this very well.
Kuna wakati mmoja nilikuwa kusoko ya, ilikuwa ni lowest.
There was a time I was at a store.
Nanunua mafriji, mafrigo budogo hapo.
I was buying a fridge at Lowe's.
Tulikuwa na basi ya kanisa.
We were with the bus of the church.
Ile wakati basi ilikuwa nalala kwa nyumba, nikapitia ile mafriji pale.
Amen.
Kupima kuweka ile mafriji ilikuwa mbili na katala.
I tried putting them in the car and they couldn't go.
Lakini pale niko napima pima, kukatokea baba moya.
As I kept trying, one person came.
Baba moya mweupe akakuya, akaniangalia, tuangalie sana papa tuko napanga.
And he looked at me as I was trying to put that together.
Akakuya tu, do you need help?
He said, do you need help?
Tukasema yes.
And we said, yes.
Akakamata vile vitu vyote akavitia mgari yake.
And he took everything and put it in his car.
Akasema seme twende ndaenda na bafuata mbele.
And he said, let's go, I'll follow you.
Amen. Tukaenda kufika kunyumba,
And we arrived and got home.
akaacha vile vitu pale na akatuambia bye.
He dropped off the stuff and he said, bye.
Na hatuwezi kumjua kama ni wa wapi.
And I don't even know where he's from.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakufundisha kenye niko napitia mie peke.
I will teach what I'm going through.
Ndio mafundisho mazuri.
Amen.
Nakumbuka wakati nilikuwa kusmart hapa, kulikuwa muti kubwa kabambi kule nyuma ya nyumba.
I remember when I was on Smart Avenue, there was a great tree behind my house.
Ile muti tuliita company ya kwanza ikatulomba 5,000 ya dolari
We called the first company. They charged us a lot of money to cut the tree.
kukata ile muti. Tukaita wa pili akaomba za kufanana hizo nazo.
We called the second company.
Juu ile muti ilikuwa kubwa, ilikuwa hata kuangukia nyumba.
They asked a similar price because the tree was so big.
Tukaita mtu mwingine akakuja na rafiki.
We called another person who came with a friend.
Amen.
Amen.
Akakuja kuangalia ile muti.
And he came to observe the tree.
Akatuambia makuta, akasema ni, akatuambia, akatupatia appointment.
And he told us, he gave us an appointment.
Appointment ilikuwa ya mwaka mzima.
The appointment was for a year.
Amen.
Amen.
Ya kuja kukata hiyo mti. Nataka nikwambie usitarajie mtu akutendee mema, acha Mungu atende mema, atagusa watu tu mema yako.
For him to come cut the tree. I said, don't depend on people to pay you back with goodness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule baba ile siku ikaenea ile appointment mwaka mzima asubiri.
That person, the day of the appointment came about a year.
Akakuja na mashini yake na trake, akaanza kukata ile muti.
He came with his machine, with his truck, and he started cutting the tree.
Akaanza kukata ile muti.
He started cutting the tree.
Anakata, anaponda.
He cut the tree.
Anakata, anasafisha.
He cut and he would put it to the side.
Kwa dakika kidogo akamaliza ile muti.
In a short while, he was finished.
Ule rafiki mwenye alituunganisha naye
The friend who connected us to him, he asked him,
akamuuliza, akutupatia makuta bila yenye tutalipa?
he said, you didn't give us a bill.
Aseme it's okay.
And he said, it's fine.
Nakata tu kwa bure.
I'll just do it for free.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Mungu akanipatia yangu credit ya ngapi? 5,000.
God gave me a whole credit of $500 that I would have paid.
Ambayo ningilipa, lakini mtu ambaye sijui, Msamaria tu wa Mungu akakata ile muti akaniambia inatosha, ndio hautanilipa kitu.
But the person that I didn't know, a good Samaritan of God, he cut the tree and said, you won't have to pay me. It's Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo usitarajie, usiweke akili yako aseme uliyemtendea mema njoo atakulipa.
Therefore, don't think the one you did good will repay you.
Utavunjika moyo, utabakia kununa, utabakia kuchukia watu.
You will only be heartbroken and continue hating people.
Ndio nature ya watu hiyo.
That's the nature of people.
Pokea hiyo basi kwa jina la Yesu.
Receive that in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu basi.
Receive it in Jesus' name.
Amen. Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Ya tano, Ya tano inasema
The fifth one says,
epuka kufikiria watu wote wako kama wewe.
avoid thinking that everyone is like you.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Epuka kabisa hiyo kitu.
Avoid this.
Kufikiria kila mtu unayekutana naye iko na tabia kama yako.
Thinking that everyone has the same character as you.
Ama kila mtu ambaye utatumika naye kazini kule iko na tabia kama yako.
Or everyone you'll work with at your job is like you.
Ama kila mtu ambaye utaingia naye kanisani atakuwa na tabia kama yako.
Or everyone who will come to church has the same behavior as you.
Epuka kabisa, epuka.
Avoid this.
Epuka. Amen.
Avoid thinking like this.
Amen.
Amen.
Epuka. Kuna mtu jamani anaweza kuwa iko mkimya sana,
There's a person that can be very silent,
lakini ule mtu
but that person,
hajuaki hata kusalimia watu, lakini ni mtu mzuri sana.
they don't know how to greet people, but they're actually a good person.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio malezi alilelewa.
That is how they grew up.
Amen.
Amen.
Kuna mwingine anaweza kuwa iko anaongea sana,
And there might be other people who speak a lot,
unafikiri kwamba iko mubaya, lakini kumbe ni mzuri.
and you think they're a bad person, but they're good.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo epukana, epukana kanisa la kuomba.
So avoid the Church of Kuomba.
Hii ni hekima Mungu amenipa niseme na wewe.
This is a wisdom the Lord has given us.
Epukana, epukana kufikiria watu watakuwa sawa sawa na wewe.
Avoid thinking that people are just like you.
Kila mtu ana mtazamo wake binafsi.
Everyone is different.
Hallelujah.
Amen.
Vile Mungu alituumba na sura za kuachana,
How God created us with different faces
na gisi Mungu alituumba na vimo vya kuachana,
and with different heights,
na kimwe za kuachana,
with different heights,
na akili za kuachana, na tabia za kuachana hivyo hivyo.
with different minds and different characters.
Na tunatoka kwa fasi ya kuachana hivyo hivyo.
And we all come from different places.
Kwa hiyo epukana kutarajia matarajio kwa mtu asema atakuwa sawa sawa na wewe.
So avoid thinking everyone is like you.
Utajiumiza bure.
Will only hurt yourself.
Hiyo ndio nature ya mwanadamu.
That is the nature of men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Si mnasemaka Mungu tu ndio abadilikake.
Amen. We always say that God does not change.
Ina maana mwanadamu anaweza kubadilika.
It means that men can change.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo kwa kulinda amani, kwa kulinda moyo wako,
In protecting our peace, in guarding your heart,
epukana kufikiria watu watakuwa kama wewe.
avoid thinking that everyone is like you.
Tusome neno la Mungu kwa uelewe vizuri.
Let's read the word of God for more understanding.
Wanaokuwa wanaandika wataandika kitabu cha Mhubiri
Those who are writing will write.
7:21-22. Inasema kwamba tena usitie moyo wako maneno yote yasemwayo, kama usije yasemwayo usije ukamsikia mtumishi wako amekulaani. Maana moyo wako unajua ya kuwa wewe nawe mara nyingi umelaani wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi, inapenda kutuambia hivi.
The Bible says this.
Watu ni watu wanakuwaka na mitazamo tofauti.
People have their own different characters.
Watu wana mafikiri tofauti.
People have their own thoughts.
Hallelujah.
Amen.
So ukitarajia mtu awe na tabia kama yako,
So if you want someone to have the same nature as you,
utaishia kuangamia na kuumia sana.
you'll only stay to be heartbroken.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitarajia tu mtu yeyote yule awe kama wewe,
If you want everyone to be just like you,
na ndio kwa maana nilikwambia ile pointi yetu ya kwanza hiyo, usitarajie kujipatia furaha kwa kutafuta mabadiliko kwa watu.
that is why I told you in our first point that do not expect to find joy from other people.
Kuna mwingine hawezi kubadilika. Process ya kubadilika ni process ndefu sana.
There are other people that the process of changing is a long process.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. So usifikiri kama wewe utakuwa kama yule.
Amen. So don't think that you'll be like them,
Maana kila mtu ana nature, mwanadamu anakuwa na nature na mapungufu.
because every person has their own nature and weaknesses.
Kwa jiaminie wewe jinsi ulivyo.
Believe in yourself as you are.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na umtumainie Mungu wa mbingu.
And trust in the God of heaven.
Na usitarajie aseme huyu atakuwa sawa sawa na wewe.
And do not expect someone to be just like you.
Na wakati mtu yuko anatafuta ile mtu awe sawa sawa na wewe, na yeye anataka yule mtu abadilike kwa upesi sana.
And when you're looking for others to be just like you, you want that person to change.
Anataka huyo mtu kabisa, kuna mforce mtu kubadilika.
And you begin to force that person to change.
Hawezi kubadilika hivyo.
They will not change like that.
Bwana Yesu asifiwe.
God, praise the Lord.
Hata kama ni mtoto amekosea, unajua huyu mtoto yuko na tabia hii fulani, usitarajie kama yule mtoto atabadilika Kwa sababu wewe unasema sema sana.
Even if a child has done something wrong, you know this person has this nature. Do not just hope that they'll change because you speak a lot.
Lakini katika ile kuongea huko naongea na kufundisha neno la Mungu, kuna wakati maana process ya mabadiliko inakuyaka ni ya pole pole.
But in your communication and teachings of the Word of God, because the process of change is a long process that comes slowly.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unaweza kubadilisha vitu vyote, lakini hauwezi kubadilisha tabia ya mtu.
You can change many other things, but you can't change the character of a person, because the character of a person is very difficult to change.
Maana character ya mtu ni vigumu kubadilisha. Ndio kwa maana unaonaka mtu alikuwa kumaombi, alikia mkanisa, wakati ya kuimba, anaimba, anajazwa, anafanya nini, lakini kutoka hapo akiwa nje anakuwa mtu mwingine.
That is why you see someone came to prayers, they came to church, the time of singing, they sang, they were filled, and they did many things. But when they left outside, they become a different person.
Ukikutana naye, si nje alikuwa anajazwa mkanisa, lakini unamkuta iko na sengenya watu, lakini unamkuta iko natukana watu, lakini unamkuta iko fasi ambayo isiyokuwa na tumaini.
When you meet them out there, you say, isn't this the same one that was filled? But you meet them outside gossiping. You meet them outside cursing. You meet them in a place that has no hope.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Unaanza kujifikiria, mbona huyu ndio alikuwa anafanya hivi?
You begin to think, isn't this the one who was doing this?
Mbona huyu alihubiri?
Isn't this the one who preached?
Mbona huyu hivi?
Isn't this the one who did this?
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us. Do not expect.
Usitarajie ama yani usiweke kwenye moyo wako.
Do not put it in your heart so that you're not heartbroken.
Usikuje kuumia bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Aseme huyu atakuwa sawa sawa na mimi. Utajiumiza bure, utakosana watu.
Saying this one will be just like me. You're only hurting yourself.
Utakosana watu wote.
You'll fight with people.
Hallelujah.
Amen.
Na ukikosana watu wote utasema sasa mimi nabakia na Mungu.
And if you offend many people, would you say, I'm still with God?
Hauwezi kubakia na Mungu na wakati Mungu alikupatia ndugu yako, neba yako, anasema umpende na neba wako.
You can't remain with God if you're just hating other people.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema hivi.
The Bible says this.
Yeremia 17 9.
Jeremiah 27.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnasikia hiyo neno?
You hear this?
Eh? Moyo huwa mdanganyifu.
The heart is deceptive.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo usitarajie watu wote watakuwa kama wewe.
So don't think everyone will be like you.
Wewe ni wewe na yule ni yule.
You are you, and they are them.
Kwa hiyo jipatie tu amani kwenye moyo wako, na Mungu atakwenda kukusaidia.
So find your own peace in your heart, and the Lord will help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naishia kwa hii ya sita. Tutamalizia last week nyingine.
We will end on this 6 points.
Ya sita inasema,
The 6th point says,
epuka kujilinganisha na watu
avoid comparing yourself
au kumwonea mtu anayefanyikiwa wivu.
with people and being jealous over the one who prospers.
Epuka kujilinganisha na mtu na watu
Avoid comparing yourself to people
ama kumwonea wivu mtu anayefanyikiwa.
or feeling jealous over someone who's prospered.
Maana mafanikio iko katika njia tofauti.
Because prosperity comes in different ways.
Amen.
Amen.
Kila mtu ana mafanikio yake.
Everyone has their own prosperity.
Baraka ya huyu aina ya ule.
Their blessing might not be your blessing.
Amen.
Amen.
Mungu anaweza kukubariki watoto wengi.
God can bless you with many children.
Mungu anaweza kubariki watoto wadogo.
God can bless you with few children.
Mungu anaweza kukubariki mume mwema.
God can bless you with a good husband.
Mungu anaweza kukubariki mume mwenyewe haieleweki ama mke haeleweki.
God can also give you a husband that's not well understood.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Aiza watoto hivyo hivyo.
Or children the same way.
Hallelujah.
Amen.
Usijilinganishe.
Do not compare yourself.
Kila mtu Mungu anampatia sawa sawa ye Mungu anataka.
Everyone, the Lord gives them according to his will.
Usijilinganishe na mtu kwa mtu anayefanyikia ama kumuonea wivu.
Do not compare yourself and envy the one who's prospered, because you will only hurt yourself.
Maana hiyo utaumiza moyo wako. Unajua kanuni ya Mungu,
You know the instruction of God.
akiweka neema juu ya mtu, haiwezi kuondoa ile neema juu ya kusema ulimchukia.
When he puts grace upon a person, he will not remove the grace because you hated that person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi kuondoa neema juu yako kwa sababu mtu alimchukia, alimsema vibaya.
He won't remove that grace because someone spoke bad about you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aweza akaondoa ile neema yenyewe aliweka juu yako kwa sababu mtu alikusema vibaya na kutukana, anapoteza muda bure.
God won't remove the grace he's put on your head because someone spoke bad about you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo Usijilinganishe na usimchukie mtu kwa ajili ya mafanikio yake.
So don't compare yourself. And don't hate someone because of their prosperity.
Anayepanga ni Mungu na anayepatia ni Mungu.
The one who plans is God. And the one who gives is God.
Kwa hiyo ujipatie tu amani na usitungetunge maneno kusema kwamba kwa sababu ule ile duka inaendelea, kwa sababu ule anafanyikiwa, alienda Freema, njo kauli ya Waafrika.
So give yourself peace. And do not build your own gossip saying, because that store is prospering, because this one is prospering, they went to Freemason. That's the job of many Africans.
Jamani, niwaambie nyinyi mwenyewe mnakuwa mnaabudu Freema sana.
Let me tell you, those who worship Freemason, do not give the devil a stepping foot.
Msimupatie shetani nafasi jamani. Mungu njoo ana vitu vyote vizuri.
God has everything that is good.
Bwana Yesu atusaidie. Leo niko polepole sana.
Today I'm very slow.
Amen.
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 Nilikwambia ni mafundisho.
I tell you these are teachings.
Sihubiri, niko nafundisha.
I'm not preaching, I'm teaching.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Kanisa la Bwana, haleluya.
Amen.
Kila kitu alienda Freema.
Everything that he went to Freemason.
Hiyo Freema mnaona ni neno ni mzuri kuisema sema Mkristo kutamka tamka Freema.
Do you think that's a good word for a Christian to keep saying that?
Kutamka tamka Freema mkinywa yako mnaona ni kitu cha mzuri.
To continuously saying this, is that a good thing for a Christian?
Kumpatia patia shetani nafasi mnaonaka.
To continually give the enemy a place.
Sasa wakikwambia uliendaka naye,
And when they ask you go with them, you say,
unasikia kule?
Amen.
Bwana Yesu aturumie.
The Lord have mercy.
Wakati wewe unamwambia yuko Freema hapa, unaongea na huyu na ule naye iko nasema ule fulani iko mlozi.
When you call them, they go to Freemason. You're speaking to them. How about the other person? They're saying this one is a witch.
Ndio kisi watu walivyo.
That's how people are.
Unasikia? Huyu unatukana huyu aseme iko kahaba, huko namteta hapo.
You're despising this one as a prostitute.
Na ule naye anasema ule naye iko mwizi, fulani anakuwaka mwizi.
And the other one is calling you a thief.
Bwana Yesu aturumie.
The Lord have mercy.
Amen. Kwa hiyo usijilinganishe.
So don't compare yourself.
Rizika na kile Mungu amekupa.
Be satisfied with God, with what God has given you.
Usiseme ningepata hata hiki basi.
Don't say, maybe if I received this.
Ningepata hiki basi hata hiki.
Only if I had this.
Ningefanya basi hivi.
Only if I did this.
Amen.
Amen.
Wengi wanajiua sana juu ya vitu kama vile.
Many people are killing themselves because of things like this.
Mungu akimbariki watoto, unazaa watoto wote wa kiume.
God blesses you with men, only boys.
Anaanza kujilinganisha, anasikia susi na muuma sana juu ya watoto wa kiume.
You start comparing yourself because you want,
Akizaa watoto wa kike anasikia moyo nauma sana juu ya watoto wa kiume, wa kike.
if you only have children, you feel heartbroken because of this.
Wote ni watoto Mungu amekupatia, ni baraka kutoka kwa Bwana.
All of them are children the Lord has given you from God.
Usijilinganishe na rizika na kile Mungu anakupa.
Do not compare yourself. Be content with what you have.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na umo ndio mtakuya baraka zako humo.
And in this will come your blessings.
Nina rafiki mmoja kule UK.
I have a friend back in UK.
Ni rafiki wa papa pale.
Amen.
Alitupigia simu anasema, aseme, bwana, si unisaidie basi njia.
And he called saying, help me
Nijue njia basi hata ya kuzaa watoto wanawake.
find a way to have
Kwa sababu iko na watoto wanaume kama ni 8.
girl children because they only have male child.
Anasema nisaidie basi njia, nipatie strategy yenye nitafanya basi nizae watoto wanawake.
And they said, give me a strategy so that I can give birth to girls.
Mume wangu akamwambia, mimi sina Mungu.
My husband told him, said, I don't have, I'm not God.
Rizika na kile Mungu amekupa.
Be content with what you have.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wote ni watoto.
All children are children, and all gifts are gifts the Lord has given you.
Na zawadi yote ni zawadi Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo rizika yote Mungu amekupa.
Amen. So be content with all that God has given you.
Kama leo ungali naishi mkanyumba kadogo, rizika tu pale kwa uaminifu, Mungu atatenda.
If today you're living in a small house, be content and be faithful. God will do.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unaona mambo haiendeki sawa, tulia, Mungu atatenda.
If you see things are not going well, be satisfied. God will do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rizika, rizika.
Be content
Haleluya. Na ufurahie kile Mungu amekupa.
and rejoice over what God has given you.
Haleluya.
Amen.
Maana hakuna atakayeondoa neema Mungu aliweka juu yako.
Because no one can remove the grace over your life.
Hata watu waseme wafanye nini, hawataondoa ile neema.
Despite people talking, they won't remove that grace.
Iko juu yako.
It's upon your life.
Amena.
Amen.
Maana Biblia inasema baraka zinamwikalia mwenye haki kichwani.
For the Bible says the blessings are upon the righteous man and you who believe in Christ.
Na wewe unayemwamini Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Baraka zinaikalia kichwani kwako.
Blessings are on your head.
Amena.
Amen.
Usijiumize kwa ajili ya baraka za yule.
Do not hurt yourself because of someone else's blessings.
Usijiumize kwa ajili ya ule. Usijiumize kwa ajili ya huyu.
Don't hurt yourself because another man's blessing.
Ujipatie amani kwenye moyo wako na Mungu atakwenda kukubariki.
But give yourself peace, and the Lord will bless you.
Haleluya, mpigie Yesu makofi.
Amen. Clap for Jesus.
Haleluya. Haleluya. Tabakia na hii andiko inasema, ndio ubakie nayo hii andiko.
We'll conclude with this verse.
Wafilipi
Philippians
4:11 inasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa ninahitaji, maana nimejifunza kurizika na hali yoyote.
4:11.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio andiko utaenda nayo ya mwisho.
That is the last verse you'll leave with.
Ujifunze kuridhika na ushike hivi vyote vitu, hautajiumizaka tena.
Learn to be content and carry all these things and you won't hurt yourself.
Na uwe na amani, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokapo chemchemu ya uzima.
Have peace, guard your heart above all else. For there flows everything.
Simama mahali ulipo tuombe.
Let us stand and pray.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Tutamalizia next week.
We'll conclude this next week.
Tumalize ingine sita. Tutakwenda kuomba. Naomba usikose.
We'll pray.
Mungu atakwenda kukusaidia.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Unaweza.
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda. Ee Yesu, unaweza, unaweza,
Bwana unaweza. Unaweza. Oh, hakuna.
unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda.
Unaweza.
Ee Yesu,
Unaweza.
unaweza, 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 hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda. Ee Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda. Ee Yesu.
Takwenda kuomba.
We'll pray.
Asante Mungu. Asante. Chanzo cha hekima yote ni wewe Bwana. Tunakushukuru kwa hekima yako ambao umekwenda kusema nasi katika asubuhi ya leo. Kwa hiyo Mungu, wewe ni mwaminifu. Kama vile mtumishi wako Sulemani aliomba hekima na akapewa hekima. Bwana, ninainua tena mikono yangu juu ya watoto wako kwa ajili ya maneno haya yote ya hekima ambayo tunafundisha kanisa lako, kwa sababu ya kulinda mioyo yetu, maana ndipo kunatoka chemchemi ya uzima. Baba, ninaomba vipengele vyote visita hivi Bwana, Roho Mtakatifu akaendelee kumimia maji ndani ya mioyo na nafsi za watoto wako, ili mioyo yao ipate kuwa na amani na salama, ipate kufanya mapenzi yako Bwana, maana yako mengi yanayoumiza mioyo na watoto wako wanashindwa kuendelea. Asante Roho Mtakatifu kwa kunitumia kama chombo. Asante Roho Mtakatifu, ninakusema asante. Ninakuazimisha mahali hapa juu ya watoto wako wapate kupokea neno hili, lianguke katika udongo mzuri Bwana, ambayo ni mioyo ya unyenyekevu itakayoweza kusitiri na kuchunga maneno haya na kuitumia ili ipate kuzaa matunda mia kwa mia. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, unaenda kujifunua ndani ya mama moja mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu ambaye unaenda kujifunua ndani ya baba mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu ambaye unaenda kujifunua ndani ya vijana mahali hapa, maana wako vijana wengi wanakufa kujinyonga kwa ajili ya kukosa kutafuta salama ndani ya mioyo yao, ya kutaka watu wawaridhishe, ya kutaka watu wawapatie furaha. Wengi wamejinyonga Yesu. Ndio kwa maana unakuja Kusema nasi Baba, haleluya, unakuja kusema nasi kwa lugha nyepesi. Asante Mungu wangu, ninakubariki. Ninabariki walio mbali na karibu katika asubuhi ya leo, katika mchana wa leo tena Bwana, ukaendelea kujitwalia utukufu. Asante kwa wote wanaosikia neno lako, na asante kwa wote watakao sikiliza neno lako baadaye. Naamini kwamba maisha yao hayatabaki vile ilivyokuwa, katika jina la Yesu. Bwana Mungu akuangazie nuru yake ndani ya maisha yako. Bwana Mungu akupe amani, akubariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twende na amani ya Yesu. Amen.